Kile alichokisema Mpoki kumuhusu Dylan kuwa mtoto wa Billnass na sio wa Diamond Platnumz, Juma Lokole ameshindwa kabisa kuvumilia haya, na yeye pia amekuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutia neno kwenye kile ambacho Mpoki amekisema, maana kimekuwa gumzo. Cause pia aliweza kumuhusisha Mama Dangote, akadai Mama Dangote alikwenda kwa mganga na mganga akamwambia Dylan sio wa Diamond Platnumz. Sasa sijui alikuwepo ama ilikuwaje mpaka akafikia kusema hivyo, maana kile alichokisema kimekuwa gumzo na kila mmoja anakifungukia kwenye mitandao ya kijamii, tena wengi wakionekana kumpongeza, lakini pia wengine wakimponda kwa kuwa anaingilia vitu visivyomhusu. Of course Juma Lokole ameposti mapovu ambayo ameyatoa Hamisa Mobetto kwenda kwa Mpoki baada ya Hamisa kushindwa kujizuia na kuamua kumpa za uso Mpoki kwa kile alichokisema. Lakini pia hakuishia kuposti hizo screenshot za mapovu ya Hamisa Mobetto, pia aliposti kipande cha interview ambayo ameifanya Mpoki na kufunguka Dylan CEO wa kwake Diamond Platnumz. So baada ya kushare hicho kitu, Juma Lokole aliweza pia kuambatanisha na caption ambayo alisema Mpoki kaingia choo cha kike leo, akacheka kinoma noma, lakini pia akaendelea kwa kusema Hamisa Mobetto amemwashia moto Mpoki. Leo kwenye kipindi chao Mpoki alikuwa anasimulia story kwa kodi, lakini wafungua kodi wakabaini kwamba aliyekuwa akimwongelea ni Hamisa Mobetto na mtoto wake Dylan ambaye Mpoki amesema sio wa Diamond Platnumz bali wa Billnass. Sasa ndicho alichokiandika Juma Lokole pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatia neno kwenye kile ambacho kimeibuka na kwa sasa kinatengeneza story mob kwa social media, huku pia kikifanya vitu vizidi kuwa vingi, ijapokuwa muda ndo umeonekana hautoshi hivi. Sasa baada ya hiki ambacho amekisema Juma Lokole, watu wengi pia pale kwa comment section wakatiririka kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao walicheka tu, lakini pia wapo ambao walimwambia Juma Lokole kwamba kimoyomoyo pia anafurahia sana kile ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao hawamkubali kabisa Hamisa Mobetto, na obvious anguko la Hamisa Mobetto litamaanisha furaha kwa upande wake. Of course pia wapo ambao wameshindwa kujizuia na kuamua kutoa za uso kwake Mpoki, wakimwambia ndo maana hana kizazi, kwa sababu mpaka leo hajulikani kama ana mtoto ama la, na kutwa kujihusisha na mambo yasiyomhusu. Of course pia kama mnavyojua Hamisa Mobetto pia ametoa povu sio la nchi hii, na amelitoa haswa, amegusa kwenye ile panicking button, na obvious ilikuwa ni kawaida kwa yeye kutoa comment. Of course na kusomea comment za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nakupa fursa ya wewe pia kunipa comment yako. Fanya hivyo hapo kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo mimi nimelisogeza kwa hivi sasa. Lakini kwa sasa moja kwa moja na kupeleka kwenye maoni ya wadau kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamezua gumzo na yameleta story mob kwa social media, huku pia yakifanya vitu vizidi kuwa vingi, japokuwa bana muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Hehe. Moja kwa moja tuelekee kwenye comment kama ifuatavyo.
Moja kwa moja na kupeleka kwenye comment. Kuna wanasema kweli mtoto anafanana na Billnass, haswa hapa tumepigwa kabisa, anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema sema kwenye hiyo redio watu wanaongea hovyo hovyo bila hofu. Juzi nilimsikia mdada mmoja kwenye kipindi cha Kinakumbuka akawa anamwambia mwenzie, na wewe mimba zako kila siku unazitoa kama Wema Sepetu, halafu wanaangua kicheko kama wanamdhihaki fulani hivi. Nimetafakari sana kuhusiana na watu wa vipindi vya EFM. Kuna mwingine pia akasema ila ukichunguza kwa nini ni ukichunguza kwa makini ni kweli huyo mtoto kafanana na Billnass kabisa, ila sasa mimi napita tu. Huyo kaongea hivyo. Lakini kuna kusema ila inahuzunisha sana kuona asilimia kubwa ya watu ambao wanapita hapa wanasapoti kuona mtoto anazungumziwa kwa namna hiyo. Sijui ni nani Anawaambia mfanye vitu mnavyovifanya? Ina maana nyinyi nyote mmefanana na baba zenu. Kiukweli mnatia aibu, mnadhalilisha na mnaweza mkafanya watu waonekane wabaya kwa hiki ambacho mnakifanya. Mimi simjui Dylan personally wala Hamisa Mobetto, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, of course it is disappointing na nimejisikia vibaya sana. Hata kama ni kweli, basi msubiri mpaka mama wa mtoto aseme hivyo. Kwa kuendelea kufanya hivi, mnafanya situation ya mtoto na mama iwe mbaya zaidi. Kiukweli badilikeni, sio kila kitu cha kuzungumza. Maisha ya watu binafsi jamani, yasiwe yanaingiliwa sana sana, maana ina disappoint kinoma noma. Kuna mwingine anasema inahuzunisha kuona asilimia kubwa wanasapoti swala la mtoto kuwa kwenye vinywa vya watu wazima na kufananishwa sijui na nani, ni wanawake, alafu ambao wengine yamkini ni mama tayari, uchungu wa mtoto wanaujua. Wengine wako mbioni kuitwa mama hapo baadaye. Kuna vitu vya kuchekelea, lakini sio jambo kama hili la kumzushia mtoto ambaye bado hajui chochote, aidha ni kweli ama si kweli. Inakera, badilikeni wanawake, mlipaswa mumkingie kifua Hamisa Mobetto na sio kumpondea. Na mwingine amesema namuonea huruma Dylan, ila hapa namlaumu Hamisa Mobetto, tamaa ya pesa imemponza. Wewe ndo uonyeshe baba kamili wa mtoto wako, ndo umemwandalia hayo maisha mtoto kwa tamaa zako za pesa na umaarufu. Ndo maana Diamond alisema bitch is dying for fame. Kuna mwingine pia amesema yeye dudu yake kaiweka wapi? Sasa huyu anamzungumzia Mpoki akiuliza yeye dudu yake kaiweka wapi? Mbona hatuoni mtoto wake? Kumbe wanaume wenye ndevu ni wapumbavu kiasi hiki, na mtoto wa mtu anakuwa main story kwenye studio kama hiyo. Shame on you mafala tu. Wamejikalia pale kuzungumzia mtoto mdogo asiyejua chochote. Ni maoni ya wadau mitandaoni ambao wamekereka sana na kauli ya Mpoki. Lakini pia nikwambie maoni yao yapo mengi sana sana sana, lakini tu kwa ufinyu wa muda sitoweza kuyapitia yote. Hivyo nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa. Yes, nafurahi na nashukuru sana kwa support ambayo unatoa. So tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningeliweza kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.